Wengi sana. Kwa macho naona wengi, lakini ulimwengu wa roho wako wengi zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tulijifunza juu ya maono, eh? Yes. Tulijifunza juu ya maono. Leo tunataka tuendelee hapo. Ambao mkuwepo, tutarudia kidogo sana alafu tunasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Niliwaambia kitu cha kwanza nilichoanza nacho nisema mtu akitaka kung'aa kwenye maisha lazima awe na maono. Kinachokufanya ung'ae kwenye maisha yako ni maono. Kwenye kazi yako ni maono. Kwenye biashara yako ni maono. Hicho ndicho kinachokufanya uweze kung'aa. Pasipo hicho unakuwa tu ni kama mtu ambaye hauna direction. Mtu asiyekuwa na maono ana direction. Ni mtu ambaye anatembea pasipo sheria yoyote. Usipokuwa na maono unaweza ukafanya lolote. Unajua? Samahani kuongea hiki, naweza ikawemo mtu mmoja hapo. Ushawahi kukaa unashangaa tu mtu anakupigia fulani, uko wapi? Ah, niko hapa. Hebu njoo. Kuna kitu fulani nataka tufanye hapa. Tena hata usemi hapana, unakuja tu direct. Hapo kuna ashiria fulani kwamba huyu jamaa hana program yoyote. Umeelewa? Yaani mtu tu kaitwa tap tap kaishafika. Huyu jamaa hana kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unaweza ukashangaa huyu kakupitia, yule kakupitia, kufika jioni hakuna kitu chochote ulicho nacho. Sasa ukiona kwenye maisha yako kuna hivyo vitu, anza kujielewa hauna maono. Niliwaambia maono yanakusababisha wewe kujizuia. Haleluya. Yanakusababisha wewe kujizuia. Kwa hiyo hata kunaweza kukuwepo na mito mingi, lakini ile mito usiweze kuitikia kwa sababu ya yale maono ulionayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yale maono yamekuguide kwamba unatakiwa utembelee hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo ukitaka kung'aa kwenye maisha, ukitaka kung'aa kwenye nyanja yoyote, lazima uwe na maono. Lazima utambue maono yako ni yapi. Pasipo kuyatambua maono yako ni yapi, hakuna chochote kinachoweza kutokea. Ndio maana Biblia inasema pasipo maono mtu hushindwa kujizuia. Bwana Yesu asifiwe. Pasipo maono mtu hushindwa kujizuia. Kwa hiyo kinachotusababisha sisi tujizuie ama tutembee katika kile ambacho Mungu amekiweka ndani yetu ni maono tulionayo. Mwambie jirani yako, wewe una maono gani? Amekujibu? Muulize, wewe una maono gani? Au bado sijajielewa? Na kama hujajielewa sio vibaya. Yupo Roho Mtakatifu, kazi yake ni kutuonyesha maono yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Muulize mwenzako, wewe una maono gani? Hivi unajua hata kuja ibadani ni maono? Kama una maono, wewe kuchelewa ni yako, maana uelewi. Wewe kuwahi, yani hakuna, yani upo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maono ndio yanayokusababisha ama yanakuchochea kuwa na bidii au kutembea kwa muda. Lakini pasipo maono hakuna chochote unachoweza kufanya. Ndio maana unashangaa mtu anaweza akaamka asubuhi haelewi anaanzia wapi na anaishia wapi. Au nyie hajawahi kuwatokea jamani? Mimi ilishanitokea huko nyuma huko. Initokea sana. Yaani hauelewi unaanzia wapi unaishia wapi. Ndio maana unashangaa tu simu imepigwa. Halo, uko wapi? Anasema niko nyumbani. I say njoo nakuhitaji mara moja. Sasa wale wenye maono lazima wakutumie. Na sio vibaya, si haujielewi. Lazima wakutumie, si haujielewi. Lazima wakutumie. Na mwisho wa siku huwa wanalalamika sana, waga wanalalamika. Anashangaa ametumiwa pasipo kuelewa nimetumikaje. Akati anamuona mwenzake ameng'aa, ama ambaye unajua jamaa yule nilikuwa naye yule. Hukuwa na maono. Jamani nilikuwa naye yule ameniacha hivi hivi. Hukuwa na maono. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tukasema pasipo maono watu wanashindwa kujizuia. Nikasema maono ni nini? Maono ni imani. Ni imani. Nikasema maono ni kitu kile kilichothibitika au kilichoonekana kwenye akili yako. Hayo ndio maono. Yaani kuna kitu unakiona kwenye akili yako. Kwa mfano hapa tulipokaa wote, kila mmoja kuna kitu anakiona kwenye akili yake. Macho ya ndani yanakiona.
Haleluya. Hayo ndiyo maono au ndiyo maana ya maono. Kuna kitu ambacho unakiona ndani yako, kwenye akili yako, sio vile watu wanavyokuona. Maana mtu anavyokuona anaweza akakwambia chochote, lakini wewe unavyojiona ni tofauti na vile anavyokuona. Ndio maana Biblia inasema hakuna anayeweza kumtambua mwanadamu ila roho yake mwenyewe. Ukisoma kwenye ile Wakorinto wa pili, I think 2:12. Wakorinto wa kwanza 2:12. Anasema bali Roho wa Bwana ametukirimia vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapokuwa sisi na Roho wa Mungu, yani maana yake amekwisha yazihirisha maono ndani yetu. Lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tuyapate kuyajua tuliokirimiwa na nani? Na Mungu. Hatukupokea roho. Sasa ni lini hapa hatukupokea roho ya dunia? Ni pale tu tulipofanya uamuzi wa kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wetu. Hapa ndipo tulipoanza kuachana na hiyo roho ya dunia, tukampokea Roho wa Mungu ambaye anatukirimia yaliyo yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anapotukirimia, cha kwanza anachotukirimia, anaanza kutuonyesha maono aliyotupatia katika huu ulimwengu. Roho wa Mungu ana kazi kubwa sana ndani yetu. Na kama umempokea Yesu Kristo, maana yake Roho wa Mungu anaishi wapi? Ndani yako. Na nilikwambia huwezi kuwa na maono kama hujaruhusu Roho wa Mungu kuwa wapi? Ndani yako. Kama hauna Roho wa Mungu, hayo sio maono. Nikuongezee kwa upana zaidi. Maono hayahusiani na wewe. Maono ni kwa ajili ya watu wengine. Nikuulize swali. Apostle alipopata maono ya kuanzisha huduma ya Living Water ni kwa sababu ya maisha yake? Maono ni kwa ajili ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ukiona una mission ya kutajirika afu hakuna watu wengine, hiyo sio maono. Hiyo ni matamanio yako tu. Maono yanasababisha maisha ya watu wengine kuendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukaongeza hapo kwamba ukiona kuyatambua kwamba haya ni maono, kuna watu wengine wananufaika na kile kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ndiyo maono. Ndio maana nakwambia Yusufu alipoona maono, yale maono alikuwa anawaambia mtaninamia, lakini alikuwa yamsaidii yeye. Ni kwa sababu ya familia yake, maana kule alikoenda walipopata shida ya chakula, Yusufu alikuwa kule na yale maono ndio yalisababisha wapate chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yusufu alipita kwenye ile michakato, lakini ilikuwa sio kwa sababu yake, ilikuwa ni kwa sababu ya watu wengine. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ukiona umeanza kupata maono, ujue una kusudi la kuwavusha watu. Haleluya. Kwa hiyo maono ni kitu ama ni picha ambayo tayari umeiona kwenye akili yako. Naweza kuishia hapo. Naweza nikasoma hapo. Hebu soma Danieli. Hebu soma Danieli sura ya kwanza mstari wa 17. Anasema, basi kwa habari za vijana hao wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Daniel naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamuona Danieli alikuwa ana maono, alikuwa na ufahamu katika maono pamoja na nini? Na ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maono ya Daniel ulikuwa unaona kila wakati alipokuwa analetewa, alikuwa anawavusha watu fulani. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo ndio maana nikakwambia maono si kwa ajili yako. Maono ni kwa ajili ya watu wengine. Maono ni kwa ajili ya jamii. Maono ni kwa ajili ya taifa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ukianza kuona vitu hivyo, ujue sasa hapa ndani yangu kuna maono. Nikawatolea ule mfano mdogo kwamba ukitaka kujua kwamba una maono, nikawaonyesha tu mfano mdogo, nikamwambia hivi, wangapi mnataka pesa? Halo? Wote tulinyoosha, lakini aliyechukua ni mmoja. Kwa nini? Ndani yake, kwenye akili yake ndio iliyomwambia hivi, nyanyuka. Ndani pale ya macho ya ndani alishaona kabisa kwamba nyanyuka uende. Macho yanaona, lakini kilichomnyanyua sio macho. Kilichomnyanyua ni ule ufahamu ulioona kwamba ninatakiwa ninyanyuke niendee pesa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo tukaanza kuyaona sasa, alivyokuwa anakuja ndio akaanza kuthibitika kwenye mwili kwamba huyu jamaa Alikuwa na maono ya kuiendea ile pesa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kinachokuinua wewe au kinachokusukuma wewe ni ile picha uliyoiona ndani yako. Hayo ndio maono. Naweza nikaishia hapo kwenye msingi. Tuangalie vitu vinavyoweza kusababisha maono yako yatimie. Vitu vinavyoweza kusababisha au mambo yanayoweza kusababisha maono yangu au yako yaweze kutimia. Namba moja, unajiona nani? Haleluya. Unajiona wewe nani? Sio mtu mwingine akwambie wewe nani. Wewe unajiona nani? Eti kwa mfano mtu atakuuliza na kuambia, hivi wewe unajiona nani? Unaweza kumwambiaje? Unajiona? Ndio unautaka wewe. Unajiona wewe nani? Umeona? Anasema anajiona kama mhubiri wa Injili, kama it means bado hajajiamini. Ukishaweka kama, yani maana yake unakataa. Kama yani hujaamini. Ungesema mimi najiona ni mhubiri. Hata saizi ukasema mimi ni mhubiri tena mkubwa. Sio shida kwa sababu umekaa. Wewe sema tu mimi ni mhubiri. Kwa sababu ndivyo unavyojiona, sio kama, maana yake una mashaka. Nimeshakwambia maono ni kama imani. Sasa ukishaona shaka, hiyo tena inakuwa sio imani. Hayo yanakuwa tena sio maono. Maana yake bado haujajielewa. Haleluya. Haleluya. Unajiona wewe nani? Hiki ndicho kinachoweza kusababisha ufike kwenye maono. Au wengine wanasema kujitambua wewe ni nani. Haleluya. Unajiona wewe ni nani? Hujawahi kusikia unakutana na watu wanasema, mama mimi ni maskini tu. Halo? Hivi mtu akikwambia mimi ni maskini tu, wewe unaweza ukamuondoa umaskini? Ni mpaka yeye mwenyewe ajitambue kwamba mimi sio maskini, ndio anaweza kumove kutoka kwenye umaskini kuja kwa tajiri. Biblia inasema hivi, akafanyika kuwa yeye maskini ili sisi tuwe matajiri, si ndio? Kwa hiyo maana yake kama tumempokea Yesu Kristo yule aliyefanyika kuwa maskini ili sisi tuwe matajiri, maana yake mimi ndani yangu na utajiri. Kiongea hivi wengine wanasema, hii ngumu hii. Tajiri tena akijiangalia hapa, hata akitoka hapa saa nyingine chakula hakipo. Hayo ni mazingira. Uliyembeba ni zaidi ya hayo mazingira. Huwa watu wanaogopa mazingira wakati ndani yao wamembeba Kristo, ambaye Kristo ndiye aliyeumba ulimwengu, ambao huo ulimwengu ndio mazingira. Haleluya. Unajiona nani? Na kitu kinachoweza kukutambulisha kwamba wewe ni nani ni ule ujao wa Roho Mtakatifu. Ndio unayekupa confidence, unayekupa ujasiri wa kujitambua kwamba mimi ni nani. Haijalishi mtu fulani ananiona ni nani. Mimi ninavyojiona ni nani. Biblia inaniambia ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo halivyo. Kwamba wewe ukijiona maskini hivyo ndivyo ulivyo. Mimi nikijisema mimi ni tajiri ndivyo nilivyo. Sometimes naweza nikasema mimi ni tajiri hata hujaona hata chochote kinachoonekana. Lakini ndani yangu kunaniambia mimi ni tajiri. Ndani yangu mimi ninajiona ni tajiri. Kinachoona nimekwambia sio macho. Wanadamu wanatutazama kwa macho. Kinachoona ni ile ufahamu wako wa ndani kwamba mimi ni nani. Haijalishi ni wakati huu unaniona nikoje, lakini ndani yangu kwa wakati huu ninajiona mimi ni tajiri. Mimi ninaweza. Haleluya. Haleluya. Unajiona wewe nani? Kulitumwa wapelelezi. Wale wapelelezi walivyotumwa, wengine walikuja wakasema tumeona yale majitu ambayo hatuyawezi, si ndio? Ndivyo walivyoona kwa mtazamo wao. Wakaenda Kalebu na nani? Na Joshua. Wakasema ni wale watoto wadogo sana.
Si ndio? Yaani wale tunawamaliza dakika moja. Sasa pale kilichokuwa kinaangalia ni mitazamo yao, ni vile wanavyoona ndani yao. Haleluya. Haleluya. Wewe unaweza ukawa umebuni kamradi hapa Mwanza kana watu wengi sana. Wakati unakabuni mtu anakuambia hiyo watu wengi, hiyo hamna kitu chochote. Sio yule aliyeona, ni wewe ndiye uliyeona. Ni wewe ndivyo unavyojiona. Haijalishi ni wangapi wanafanya. Haijalishi ni wangapi wanafanya. Kinachokufanya wewe uone vizuri ni yale maono uliyoyabeba ndani yako. Haleluya. Ni yale maono uliyoyabeba ndani yako. Kwa hiyo unavyojiona ndivyo utakavyokuwa. Ndio maana nawapa challenge hii. Kuna maombi na kuna kujitambua. Hivi for example, hapa wakiitwa watu waje wabarikiwe hapa, si ndio? Watakuja ni wengi. Lakini unajiona hivyo? Alafu mimi Biblia naipenda. Baraka hazitoki pengine popote, zinaishi ndani yako. Ukisoma ile Mithali 10:6 inasema baraka umkalia mwenye haki kichwani pake. Sasa tukitazamana hapa vichwani tutazitazama baraka zetu hatuzioni. Lakini kichwani ikisema inamaanisha ndani ya ufahamu wako. Hayo ndio macho ya kiroho. Haleluya. Haleluya. Mwenye haki ni nani? Ni mimi na wewe. Tumempokea Yesu Kristo. Sisi ni wenye haki. Anasema tukamana tume wenye haki, baraka ziko kichwani petu. Haleluya. Na ili andiko nililipata baada ya kutaka kwenda kutoa sadaka, alafu niombewe. Kuna vitu nilikuwa nataka niombewe. Naenda napeleka sadaka, nikasikia ndani yangu naambiwa weka tu sadaka alafu ondoka. Haleluya. Baada ya kuondoka, na wakati nasoma Biblia nikakutana na hivi vitu. Nikaanza kujielewa. Haleluya. Nikaanza kujielewa. Unajitambua wewe ni nani? Una uwezo gani? Methali 23:7 umeweka? Eka kwanza Methali 23:7. Inasema, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Ishia tu hapo. Akisema maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo, hapa anazungumzia ndani, nafsini, yani kwenye akili yako unajiona nani? Vile unavyojiona kwenye akili yako ndivyo ulivyo. Yaani mtu ili akubadilishe wewe mpaka afike pale kwenye nafsi yako. Akifika kwenye nafsi yako ndio anaweza kujibadilisha jinsi unavyoweza kujiona. Haleluya. Na hili neno la Mungu kazi yake ni kuingia ndani yetu na kuanza kuondoa mitazamo ya zamani na kutuvika mitazamo mipya. Ukisoma ile Warumi 12 mstari wa 2 anasema uvueni utu wa kale mvikwe utu upya unaofanana na nani? Na namna ya Mungu. Tunafanana na namna ya Mungu si kwa sura, ni ndani ya nafsi. Vile anavyowaza Mungu ndivyo tunavyowaza sisi, maana tumembeba Kristo ndani yetu. Sasa kama Kristo tumembeba ndani yetu, sisi tunaona kama vile Kristo anavyoona. Kristo haoni magonjwa, unaona nini? Kristo haoni umaskini, unaona nini? Kristo haoni kushindwa, unaona nini? Kutana na mpendwa anasema, mimi mama nimeshakata na tamaa kabisa. Yaani nimekata tamaa. Sasa huyo ukikutana naye usiombe kwanza. Kaa naye tu, tulia kwanza. Maana hapo mtazamo wake wa ndani umeisha gafirika. Hata ukimwambia unaweza, atatoka na neno lako mpaka pale, akifika ule mtazamo unarudi. Mpaka uhakikishe umeibomoa hiyo ngome iliyoko ndani yake, ndio anaweza akaanza kujiona tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi ndio maana nikasema hii wiki tunashughulikia tu hapa. Hapa. Haleluya, hapa. Unajiona wewe nani? Haijalishi mama umebeba beseni, unatembeza ndizi. Haijalishi umebeba karanga, unatembeza. Kile kinachokuonyesha, huo ni wakati tu unamwambia Bwana mimi ni tajiri. Yaani umebeba beseni la karanga au la ndizi, lakini unamwambia mimi ni tajiri. Sometimes mambo ya kimungu ni kama mweu, lakini ndio uhalisi.
Hivi wewe unakutana na mtu alafu unamwambia umebeba ndizi, alafu unamwambia wewe ni tajiri. Eh? Asema huyu jamaa kaisha changanyikiwa. Mwambia kweli, lakini njia sitaipotea. Njia iko ndani yangu. Haleluya. Ninasimama pale pale kwenye njia. Haijalishi unaniona kwa wakati huu, mimi ninapita. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapita. Eh? Ninavyojiona ni vile tu ndani ninavyojitazama. Kwa hiyo mimi huwezi kunibabaisha utachoniambia chochote. Ndio maana nikamwambia maneno mengine yanayokuja ni vile tu wanavyokutazama, ila wewe ndani yako unajionaje? Eh? Na ndio maana nikamwambia mtu mwenye maono huwa ajibu. Akiona hili sivyo vile anavyojiona, anakuacha tu kama ulivyo. Anakusubiria kesho kutwa yako. Utamkuta ni nani? Haleluya. Haleluya. Akati Penina na Ana, Hana analia akimwomba Mungu, akiamini kabisa mimi nina uwezo wa kuzaa. Mimi ni mwanamke na uwezo wa kuzaa. Lakini Penina alikuwa anaachilia maneno. Halo? Lakini yale maneno ya Penina hayakumzuia kujitazama ndani ya nafsi yake kwamba mimi ni mwanamke mwenye uwezo wa kuzaa, kwa sababu nimepewa wanawake lazima nizae. Eh? Ukianza kujitazama hivyo, ukianza kujiona hivyo, maombi ni madogo sana. Maombi ni madogo sana. Maana kinachokuambia hivyo sio wewe, ni ile nguvu ya Roho Mtakatifu iliyoko wapi? Ndani yako. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Ile nguvu ya Roho Mtakatifu iliyoko ndani yako ndio inayoweza kukutambulisha na kukuonyesha kwamba wewe uko hivi. Wewe ni mtu fulani. Sasa wanadamu watakwambia nini? Eh? Maana kinachokutambua wewe ni roho wa Mungu aliyoko wapi? Ndani yako. Ila roho ya mwanadamu haiwezi kukutambua. So yeye ana uwezo wa kusema chochote, lakini sivyo vile unavyojiona ndani yako. Ajionavyo mtu ndivyo alivyo. Somehow tunawapa wachungaji shida sana. Unataka kuombewa, lakini mtazamo wako ndani uko tofauti na kile unachoombewa, na wala hauamini, kwa sababu ukikosa maono hauna imani. Nakwambia live, ukikosa maono una imani. Haleluya, haleluya. Yeremia 1:11. Yeremia anaambiwa, unaona nini? Anasema tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema naona ufito wa mlozi. Eh? Ndipo Bwana akaniambia umeona vyema. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kumbe kazi ya kutazama ndani yetu ni sisi wenyewe. Mungu ameacha achilia, vile unavyoona ndivyo utakavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile unachokiona ndani yako ndicho kitakachokuwa. Ngoja nikuibie. Hatufanyi biashara kwa sababu tunawaona watu fulani wamefanikiwa na watu fulani wamefanikiwa. Tunafanya biashara kwa sababu ndani yetu iko hiyo biashara. Haleluya. Haleluya. Sio ukiona fulani amefanya vyombo amefanikiwa na wewe ukasema ninafanya vyombo. Ah, iko ndani yako. Unamwona mwingine kaeka juisi hapo unasema na mimi naweka juisi. Iko ndani yako. Unazileta juisi, ikifika jioni haujauza hata moja. Kesho utengenezi tena. Hiyo sio ya kwako. Lakini mwenye imani ameleta leo na hazijaisha, na kesho tena anatengeneza. Na kesho kutwa tena anatengeneza. Anavyojiona ndani ndicho kinachomsukuma kutenda, kufanya. Haleluya. Unavyojiona ndani ndicho kinachokusukuma kutenda na kufanya. Lakini kama ndani haujajiona hauwezi. Pointi ya kwanza, unajiona wewe ni nani? Mfano wa Daudi akati anaenda kupigana na Goliath. Halo? Daudi alikuwa machungani. Baada ya machungani, Samueli alitumwa kwa Yese kwenda kwenye nyumba ile kumpaka nani? Daudi nani mafuta. Halo? Wakati amefika pale, Daudi alikuwa machungani, wakamuita akapakwa mafuta. Alipakwa mafuta ya kuwa nani? Mfalme. Sasa yale mafuta ilikuwa ni ishara Ya Roho Mtakatifu kwa wakati huo. Halo? Yale mafuta yalikuwa ni ishara ya Roho nani? Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipopakwa yale mafuta, niwaulize swali, alikuwa ni mfalme? Alirudi kufanya kazi kwa nani? Kwa Sauli, huku akichunga nini? Ng'ombe. Haleluya. Haleluya. Anasema siku moja wakati ameambiwa na babake kuwapelekea chakula ndugu zake kule katika vita, Daudi alifika siku hiyo ndio akakuta na Goliati anatukana majeshi ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipofika pale akaweka chakula, akaenda kutazama ile vita. Kaka yake unajua alimwambiaje? Wewe ninakujua una kiburi. Na huku unafuata nini wakati umeacha nini? Kondoo. Umeona? Watu watakusema wanavyoweza. Huyu alikuwa ni kaka yake. Hebu fikiria kama ndugu yako anaweza akakusema, sisi watu baki tutafanyaje? Halo? Kaka yake anamwambia, wewe ninakujua kiburi chako, yani maana yake kielele na nini. Rudi kule, kondoo umemwachia nani? Lakini Daudi anasema hapana, kwani hili jambo nalo lifanya ni baya? Daudi ndani yake amekwisha sikia habari kwamba mtu atakayemwangusha Goliati atakuwa tajiri, kodi sijui na nini haitalipwa. Umesikia? Ndani yake Daudi alikuwa ameishaumbika roho ya vita. Wakati yuko kule machungani anakwambia kwanza dubu alimchana. Umeelewa? Simba sijui alimshika nini ndevu, si ndio? Kwa hiyo ndani ya Daudi alikuwa amekwisha umbika vita vita. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kaka yake anamkataza kwenda vitani, lakini yeye anazidi kusonga kwenda vitani. Anachokiona ndani yake ni kumwangusha nani? Goliath. Wewe Goliath wako tu anaweza kuwa kukosa hela ya chakula tu leo. Huyo ni Goliath. Haleluya. Daudi ndani yake wanamkataza, lakini anasema mimi nina uwezo. Watu wakapeleka taarifa kwa mfalme. Kufika kwa mfalme, mfalme mwenyewe akamkatisha tamaa. Akasema huyu bwana amefanya vita siku nyingi, haumuwezi. Daudi akamwambia hapana, mimi huyu ninamweza. Akatoa CV, nimeua simba, nimeua sijui na dubu. Halo. Mfalme akasema sasa kapigane. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hilo ni jitu kweli kweli. Jitu kweli kweli ukiwa ukitizama Goliati kwa mtazamo wa nje, lakini Daudi alikuwa ni zaidi ya Goliati. Haleluya. Nikamwambia watu walikuwa wanamuona Goliati kwa macho, lakini Daudi walikuwa hawawezi kumuona ndani yake amebeba nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipofika pale kwa mfalme akavishwa kila kitu. Unajua Daudi alivikataa. Kwa nini unajua alikataa? Sicho alichokuwa amebeba ndani yake. Alipewa nani drill, sijui nini na nini na mikuki. Akasema hivi naona hata kutembea ni vizito. Yaani nguvu alizonazo ndani akaona hivi vya nje havina maana. Ndio nikawa nakwambia kwamba nguvu sio ile unayoitazama nje, nguvu inatoka ndani yako. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Daudi alipofika mahali pale, kwa maana anajitambua kila alichokibeba, anajitambua ndani yake ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Alifika kwa Goliath, anasema akachukua mawe mangapi? Mawe mangapi? Matano. Lakini katika hayo mawe matano lililomwangusha Goliath ni jiwe hili. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Unavyojiona hakuna Goliathi anayeweza kusimama mbele yako kwa sababu ya ile nguvu uliyoibeba ndani yako. Haleluya. Vile unavyojitazama ndivyo unavyoweza kumshinda Goliati. Iwe ni magonjwa ni Goliati, iwe ni umaskini ni Goliati, iwe ni kitu chochote unachokiona kinaleta hofu, hiyo ni Goliati. Lakini kwa sababu unajitambua nini umebeba ndani yako, wewe ni nani, Goliati hawezi kusimama mbele yako kwa jina la Yesu. Goliati hawezi kusimama mbele yako kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Ndio maana nafika mahali ukimjua sana Mungu, no matter kwamba hauna hata pesa, unatembea kifua mbele. Haleluya. Unatembea kifua mbele maana unajiona wewe ni nani. Kuna mtu mwingine anatembea hata hajielewi. Haleluya.
Kwa hiyo lazima ujitambue wewe ni nani. Hebu tuangalie Mathayo 9:22. Mathayo 9:22 tunamalizia hapa. Mathayo 9:22 tunaingia pointi nyingine. Mathayo 9:22. Yesu akageuka akamuona akamwambia. Mathayo 9:22. Hebu rudi juu kidogo. Rudi juu kidogo. Hapo hapo. Anasema kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Kwa maana alisema moyoni mwake. Sasa hii ukiunganisha na ile Marko, mtu hawezi kusema moyoni mwake kama hajasikia kitu chochote. Halo? Mtu hawezi kuzungumza moyoni mwake kama hajasikia nini? Huyu ni nani? Ni nani? Mathayo. Mathayo anaandika hivi, kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Kwa sababu ya lile neno la Kristo ameshalisikia, halo, ndani yake kukaumbika alichozungumza, akasema kwa moyoni mwake, maana yake akatafakari, akaanza kujiona kwamba mimi tayari nini? Nimepona nikigusa nini? Vazi la Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akaanza kujitizama kutokea wapi? Ndani. Halo? Hatujitizami kutokea nje, tunajitizama kutokea ndani. Na ndio maana neno la Mungu linakaa wapi? Ndani yetu. Na zaidi ya yote neno la Mungu ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema alipozingatia moyoni mwake, akasema nikigusa vazi la Yesu tu nitapona. Ni kwa sababu alijitambua kwamba yeye ni mzima, ndio maana aliamua kwenda kugusa nini? Vazi la nani? La Yesu. Kwa hiyo uponyaji ulitokana na yeye mwenyewe. Baraka zinatokana na wewe mwenyewe ukishajitambua kwamba mimi ni mbarikiwa. Utasubiri sana kuombewa. Haleluya. Haleluya. Vipala vinaota, watu wanapigwa mikono sana mpaka hapa nywele zinaisha. Huyu mama anasema aliposikia tu lile neno la Kristo, alizingatia moyoni mwake. Kwa hiyo lilipozingatia moyoni mwake akasema, Biblia inasema macho ya mioyo yenu yatiwe nini? Nuru ni ufahamu. Nuru ni ufahamu. Maana ufahamu ni kama taa. Halo? Anasema alipozingatia moyoni mwake akasema nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. It means kwamba alijitambua kwamba mimi nina uwezo wa kupona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo alipoenda kugusa lile vazi, alikuwa anatimiliza kila anachokiona nini ndani yake. Ndio maana ukifika sehemu nyingine anasema Yesu alipogusa lile vazi akasema nasikia nguvu zimenitoka. Nasikia nafsini mwangu nguvu zimenitoka. Haleluya. Nasikia nafsini mwangu nguvu zimenitoka. Kwa hiyo nguvu za Kristo ziko ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Aligusa vazi lakini waliconnect katika ulimwengu wa roho. Namba moja, ili ufike kwenye maono lazima ujitambue wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni nani? Na ukishajijua wewe ni nani, haikupi kazi kwenye maisha yako. Utajua unatembeaje kwa sababu wewe ni nani. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Hivi kwa mfano, mimi nimempokea Yesu Kristo, amefanyika kuwa Bwana na Mwokozi wangu, si ndio? Kwa mfano kama kijana, najitambua mimi nimempokea Yesu Kristo, si ndio? Hivi naweza tu nikavaa tu ili mradi yani, Eti waje tuambiane bwana. Tuambiane jamani. Uvavaa tu kidesign yani. Hapana, kuna shida ndani. Kuna shida ndani. Shida sio ile inaonekana nje, ndani ndio kuna shida. Haleluya. Haleluya. Ukishajitambua kwamba umempokea Yesu Kristo, Kristo anasema nini juu ya maisha yangu? Kristo ni nani kwangu? Bwana Yesu asifiwe sana. Maana sisi utambulisho wetu hautokani na kitu kingine, ni Kristo yule tuliyembeba, ndiye tunayemuishi, ndiye tunayemthibitisha ulimwenguni, ndiye tunayemhubiri. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tunajiona kama Kristo mwenyewe ulimwenguni anatembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unasema sisi tunatembea na uzima.
Kwa hiyo tukikutana na mtu anaumwa, tunamwekea mkono anapata uzima, si ndio? Kwa sababu uzima unaishi ndani yetu. Kwa hiyo mimi najitambua ndani yangu umo uzima. Haleluya. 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 Namba 2, lazima uwe na maarifa ama ufahamu. Ukitaka kufika kwenye maono, lazima uwe na maarifa na ufahamu. Maarifa gani? Ufahamu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu umekwisha jua maono yako ni nini au ni yapi, lazima uwe na maarifa ya juu ya hicho ambacho Mungu amekupa maono nacho. Maarifa yanafundishwa, si ndio? Maarifa unasoma. Kama hapa tunavyokazaniwa, tusome nini? Neno. Maana yake nini? Tunaongeza maarifa ndani yetu. Tusome neno, tunaongeza maarifa ndani yetu. Yale maarifa yanakwenda kuyathibitisha yale maono tuliyoyabeba. Halo? Kwa hiyo tusipokuwa na maarifa, Biblia inasema katika Hosea 4:6 kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. So maono yetu hayawezi kuonekana kama maarifa hatutakuwa nayo. Ngoja nikupe siri. Wewe chukua mtaji hapa kafanye biashara. Maono yako ni biashara. Alafu una maarifa juu ya hicho kitu. Nakwambia hivi, hata pasta gani aje hapa akuombee, autoboi. Utoboi. Lazima maarifa uwe nayo. Ndio maana Daniel anakuambia alikuwa anaufahamu katika maono na ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Alikuwa na maarifa katika maono na ndoto. Haleluya. Kwa hiyo maarifa ni kitu cha msingi sana kinachoweza kukusababisha ufike kwenye maono yako kwa haraka na kwa wakati. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kabla hatujafika kwenye hilo andiko, hebu fungua Methali 1:7. Methali sura ya kwanza mstari wa 7. Maarifa ni ya msingi sana. Maarifa ni ya muhimu. Anasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Halo? Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kwa hiyo kumcha inamaanisha nini? Sio kuomba. Kumcha maana yake ni kujifunza. Halo? Tunapojifunza kuhusu Bwana ndipo tunapopata maarifa. Kwa hiyo kama hatutajifunza juu ya Bwana, maarifa hatuna. Kwa hiyo maana yake nini? Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, maana yake hawakuwa wanajifunza juu ya Bwana. Haleluya. Haleluya. Kama kujifunza, it means tukiangamia kwa kukosa maarifa, maana yake hatujajifunza juu ya huyo Bwana. Kwa hiyo lazima tuwe na maarifa ama ufahamu. Na kwa uneno jingine, maarifa ni uwezo. Ili uwe na maono makubwa inategemea maarifa ulionayo. Na hayo maarifa ndio uwezo wako. Unaelewa hapo? Yaani ukianza kujifunza kuhusu Kristo, maana yake maarifa yanaingia ndani yako. Ndivyo vile unavyokuwa na ule uwezo wa kumjua huyo Mungu. Ndio maana nikamwambia katika wale vijana wanne ni mmoja tu ndio anatajwa, Daniel. Daniel. Kwa nini? Hata hapa wanaweza wakawepo 100, lakini akawa anatajwa huyo kwa sababu ya ule uwezo au maarifa aliyokuwa nayo juu ya chochote kinachotokea mbele yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Achana na huko, bali wapumbavu dharau hekima na adabu. Achana na hiyo. Tunachotaka tu haya maarifa haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maarifa yanatoka wapi? Maarifa yanatoka kwenye neno la Mungu. Maarifa yanatoka kwenye neno la Mungu. Maana Biblia sehemu nyingine inasema, akawaambia maneno haya ninayowaambia ni roho tena ni uzima. So unapoliingiza neno la Mungu ndani yako linaleta maarifa. Maana Roho Mtakatifu kazi yake ni kukufunulia. Hivi unaweza ukawa kwenye biashara unafanya na watu 100, Lakini ndani yako yuko Roho wa maarifa ambaye ndiye Roho Mtakatifu, anafunua mambo. Unaweza ukawa hata huko huko kichochoroni, lakini watu wakakutafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena wakawa wanaelekezana, kwa maana kuna maarifa ambayo wengine wote hawana. Hapo ndipo panapoanzia utofauti. Utofauti sio pesa. Utofauti ni yale maarifa uliyoyabeba ndani yako. Nikasema ukubwa wa maono unategemeana na uwezo ambayo ndiyo maarifa uliyo nayo ndani yako. Kwa hiyo unaweza ukatamani kitu, ukasema natamani kuwa kama mtu fulani. Usitamani hivyo kwa sababu unamuona. Anza kutamani amebeba nini ndani yake. Ukikigundua hicho ndio kinaweza kukupa access ya kwamba kumbe na mimi naweza nikafika mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maarifa ni kitu cha msingi ili kuyatimiza maono yetu. Hosea 4:6 inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo maarifa ni ya muhimu sana. Maarifa. Maarifa ni kitu cha msingi. Maarifa ni kitu cha muhimu sana. Na maarifa yanatafutwa kwa kujifunza. Kama hivi leo tumekuja juma ngapi? Alhamisi. Tunajifunza. Haya yote ni maarifa. Tunasoma, tunaingiza maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mwingine kwa sababu maarifa yake ni madogo anaona hapa siwezi, lakini wewe ukitazama unasema mbona hii ni njia? Mbona hii inaweza? Mbona hapa napita? Kinachokuonyesha unapita, mwenzako anasema mimi siwezi kupita, ni yale maarifa uliyoyabeba ndani yako. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Ngoja nikuonyeshe mfano mdogo hapa. Samani, vijana kama watatu tu, samani njooni hapa mbele. Watatu. Wakaya tu hapa. Alafu tutasoma kwenye nani. Simama tu hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu nampa 10,000. Na huyu hapa nampa 10,000. Na huyu hapa nampa 10,000. Huyu anauza karanga huyu. Huyu hapa anauza mkaa. Huyu hapa hauzi kitu chochote. Nawauliza swali. Kati ya hao watatu ni nani wanaweza kubadilishana fedha zao? Yuko wapi na yuko wapi? Huyu na huyu, si ndio? Hawa ndio wanaweza kubadilishana pesa zao, si ndio? Lakini huyu atanunua karanga leo, kesho atanunua mkaa. Huyu atanunua karanga leo, kesho atanunua mkaa. Mwisho wa siku huyu hatakuwa na chochote, si ndio? Si ndio? Ni nani wamemnyang'anya? Waliomnyang'anya ni kina nani? Ni hao hapa. Kilichomnyang'anya huyu ni nini? Eh? Eh? Huyu kilichomnyang'anya, huyu ameishiwa sasa, ana. Sasa saizi anataka kwenda kwenye maombi aombewe apate pesa. Huyu hapa. Anataka aombewe apate pesa. Vipi hapa? Maombi yanaingia hapa? Eh? Maombi yana sense hapa? Wachungaji tunawapa kazi. Kazi sana. Kazi mno. Hana maono yoyote huyu jamaa. Lakini wote wamepewa mbegu hawa. Umeelewa? Hawa wenzake wamepata kitu cha kuwekeza kwenye ile waliopewa mbegu, wamepanda. Na huyu kapanda. Umeona? Wakati wanaendelea kubadilishana hawa, huyu jamaa yeye anachukua. Huyu akitaka karanga atanunua. Huyu akitaka mkaa atanunua. Maana yake hawa wanaendelea kubadilishana. Lakini huyu yeye anaendelea kutoa kwa huyu, anaendelea kutoa kwa huyu. Biblia inasema hata kile ulichonacho utanyang'anywa. Au Biblia isemi hivyo? Hapa inachopungua ni maarifa. Na pia huyo jamaa hajajitambua yeye ni nani. Na pia vile vile ana maono. So kuna watu wengi wamepewa pesa. Sasa hivi ukimwambia anakuambia sina kitu chochote. Sina kitu chochote. Kuna kitu ndani yake kinakosekana. Ana macho ya ndani.
Bwana apewe sifa. Mnaweza mkaketi. Haleluya. Haleluya. Kilichowasababisha wao wazidiane ni uwezo au ni maarifa walionayo. Haitakuwa hivyo kwako bwana. Haleluya, haitakuwa kwako hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikosa maarifa, utaombewa sana, utazunguka makanisa sana, lakini hakuna kinachotokea. Utakuwa unakuja muujiza kama huo, kesho tena unaenda kuombewa. Unakuja muujiza mwingine, unakuja kesho tena unaenda kuombewa. Sometime Mungu anaruhusu. Unaweza ukawa kwenye wakati mgumu sana, lakini kumbe ule wakati Mungu anakutengeneza uione vision yako. Alafu akisha kuonyesha vision yako, anakuambia, anakuletea mtu anakupatia kitu. Wala yeye hasemi chochote. Ila sasa wewe utajikuta umefanya kile ambacho ulichokuwa unakiona ukukiona tena. Baada ya hapo utapita kwenye wakati mgumu, utaanza kukumbuka, ile ningeifanyia kitu fulani, ningekuwa mtu fulani. Umeona? Hapo Mungu naye anakucheka kwanza. Anakutizama, anakucheka. Unaanza kukumbuka kwamba kuna kitu fulani kilipita mikononi mwangu, lakini nilikitizamaje? Hello? Hello? Unakitazamaje? Unakionaje? Sasa inategemeana ndani yako unaona nini. Na baada ya kuona nini juu ya kile ulichopewa, una maarifa gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii hakuna kupokea. Hii ni kwenda tu, utakuwa unafanya unachukua. Bwana apewe sifa. Haleluya. Hebu tusome Mathayo 25:14-15. Mathayo 25:14-15. Okay. Anasema ni maana ya mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadri ya uwezo wake akasafiri. Halo, nakwambia hivi, yani Mungu hawezi kukupa kitu zaidi ya uwezo ulionao. Si unaona kwa mfano hao nimewalinganisha wote 10,000, lakini kwa Mungu anakupa kwa kadri ya uwezo wako. So inategemea uwezo, nimekwambia ni maarifa uliyoyabeba ndani yako. Kwa hiyo maarifa hayatokani na Mungu, ndio maana anasema hapa kwa kadri ya uwezo wake. Kwa kadri ya uwezo wake, sio uwezo wa Mungu, wa kwako. Ni jinsi gani ndani yako umeyabeba maarifa kiasi gani. Hicho ndicho kinachoweza kukusababisha wewe kuonyesha uwezo mkubwa au maono yako makubwa kulingana na yale maarifa uliyoyabeba ndani yako. Kama maarifa ndani yako yapo, ni ngumu sana. Ni ngumu. Ndio maana akasema akawapa 5 1 5 5 1 2. Yule aliyepewa 5 anasema akaenda akazalisha zingine ngapi? 5. Yule aliyepewa 2 akaenda akazalisha ngapi? 2. Na yule aliyepewa 1 akasema yeye aliufukia. It means inaanza kupata shida. Huyu aliyepewa 1 alikuwa uwezo anao, lakini maarifa alikuwa hana. Halo? Ndani yake alikuwepo nako ka uwezo, lakini akutazama kingine. Ndio maana alivyofika wakati mfalme amerudi, anataka vitu vyake. Watano akasema ingia kwenye la yangu, wa mbili ingia kwenye langu, huyu watatu alisema nilijua wewe. Halo? Unavuna usipopanda. So mtu asiyekuwa na maono huwa anaongea sana. Anaongea sana. Anasema unajua mimi wameninyima mtaji, wameninyima. Anaweza kuongea sana. Kuna jamaa mmoja, ndio nitoe mfano. Kwa jamaa mmoja alikuja. Nikamwambia bwana, unataka shilingi 70,000? Kamwangalia ana simu kubwa. Kamwambia chukua hiyo simu yako ukauze. Aliniona mimi shetani. Anataka 70,000 afu ana simu kubwa. Afu nikamwambia bwana, una simu wewe, chukua ukauze. Aliniona shetani. Eti ni shetani kweli? Hapo tayari utaanza kugundua huyu jamaa hajielewi. Kwamba kama simu aliweza kununua alafu anakosa 70,000, wewe si uchukue tu hiyo uuze 70,000 alafu uanze kwanza, alafu simu itakuja. Lakini anakuambia anaenda naye anapiga magoti apate 70,000.
Akati 70 anayo mkononi, kaishikilia hivi. Saa nyingine ulinunua simu 300,000, unapofika kwenye wakati sio 300,000 tena, inarudi kuwa 70. Sasa wewe unaanza kufananisha 300,000 na 70, unasema hapana, bora nikae hivi. Hapana, uza tu hiyo 70 upate. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo kinachotuonyesha ni ule ufahamu tuliobeba, maarifa tulionayo. Hayo ndio yanaweza kusababisha tutoke hatua moja kwenda hatua nyingine. Maana na haya maarifa tunayapata kwa sababu yanamiminwa na Roho Mtakatifu ndani yetu. Kadri tunavyozidi kumjaza Roho Mtakatifu ndani yetu, hayo maarifa yanazidi kufunguliwa, kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mimi sometimes nikifikaga pale kwenye biashara yangu, huwa nikiona tuna level na watu fulani, huwa naanza kujielewa kama simwabudu Mungu vizuri. Haleluya. Unajua ile biashara yangu inatakiwa iwe mfano wa Injili. Yaani mimi nisiongee, ila biashara iwe mfano wa Injili. Wataanza kukuuliza unaabudia wapi? Mchungaji wako ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu wanaona yale maelekezo yako unavyofanya ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinachowavutia watu ni yale matokeo. Ndio maana Biblia inasema tutawatambua kwa matunda, si ndio? Hatuwaokoi watu kwa sababu tuna uwezo wa kusema sana neno la Mungu. Tunawaokoa watu kwa sababu tuna uwezo wa kuonyesha yale matendo ya Mungu yanayotokea katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ndio yanayowaokoa. Hayo ndio yanawavuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maana imani pasipo matendo imekufa. Ndivyo ilivyo maono pasipo matendo imekufa. Yakibaki kwenye akili yako, hayo sio maono, yamekufa. Lazima yathibitike na yashikike kwa mwili. Asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila wengi tu ukiona hapo vijana wataona maono, wanaona tu ni maono ya kuoa. Wengi wakionaga hilo andiko wanajua ni maono ya kuoa. Na juzi niliwaambia hili somo ukiwa nalo fresh, ukishajitambua wewe ni nani, utajua na mke wako atakuwa ni nani. Maana mke wako lazima afanane na wewe. Sasa usipojielewa, utakutana nacho tu. Hii haijalishi umeokoka au hujaokoka, utakutana nacho tu. Mimi sinakutana na wapendwa wengi wanalia. Wanaambia ise mke wangu amenigeuka, mume wangu si yuko hivi. Na wameokoka. Mimi nilikuwa nadhani hayo tutasikia tu kwa watu ambao hawajaokoka. Haleluya. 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 Hebu malizie hiyo 10:6. Hapa nataka nikufungue uone sasa tunahitaji sana maarifa. Tunahitaji sana maarifa. Tunahitaji sana maarifa. Nakwambia tukiwa na maarifa hapa, yani hapa patakuwa safi sana hapa. Safi sana. Hebu weka hiyo 10:6. Niende kumalizia hapo. Zaburi, Mithali sura ile ya 10 mstari wa 6. Ndio maana unaona apostol anakazana anasema, jamani, tuanze kusoma mwanzo mpaka mwisho. Lakini niwape siri, tusisome tu. Kadri tunavyozidi kusoma tung'amue jambo. Sio kwa watu wengine, kwanza lianze na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maarifa yanaanza na wewe, yanapoendelea kustawi yanathibitika na kwa wengine kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Maarifa ni kitu cha msingi. Biblia haijasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maombi. Imesema wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Ndio maana mimi huwa napenda nasema hivi, yani mimi siwezi kushinda mwanzo asubuhi mpaka jioni nikakosa 10,000. Hamna. Kazi ni nyingi. Ila usipokuwa na maarifa huoni kazi, unasema kazi hamna. Mimi najua ajira ndio hamna, ila kazi zipo nyingi. Kazi ni nyingi sana. Hata kuwaosha miguu tu watu, hiyo na yenyewe ni kazi. Vijana tupo? Eti jamani, watu wanaenda makoroboi mnalipa shilingi ngapi kuoshwa miguu? Alafu wale jamaa wanaoosha ni wapagani tu na wamjua hata Kristo, lakini wanaosha watu pale miguu pale. Eti mnaosha shilingi ngapi? 10,000. Kamata mguu wa dada unaosha wewe mwanamume kabisa, unauosha vizuri kabisa. Zile mila za kwenu sisi kuwaosha wanawake hamna, utawaosha hapa mjini.
Si kuna mila za watu kwamba mimi siwezi kumwosha mwana. Sasa hiyo mila mwanangu ni ngome. Hapo watu wanachukua 7,000, wewe unabaki na ngome yako hiyo. Eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, anasema kwa mapato yako ununue nini? Ufahamu. Kwa mapato yako yote ununue nini? Ufahamu. So huu ufahamu ni gharama. Sababu hata hapa nyie mmeulipia huu. Mmetoka nyumbani kwa kutumia nauli kwa sababu ya kutafuta ufahamu. Kuyatafuta maarifa ni gharama. Saa nyingine kuna mtu mwingine amejiachisha kazi kwa sababu ya kutafuta ufahamu. Kwa sababu ufahamu ndio baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukiwa na ufahamu unatembea kishujaa. Lakini ukiwa huna ufahamu, yoyote anakutumia. Yoyote anakutumia. Haleluya. Haleluya. Hebu mpigie Bwana makofi na vigelegele. Ongeza tena makofi kwa Bwana. Ongeza tena makofi kwa Bwana. Haleluya. Kwa hiyo nataka nikwambie hapo ulipo sasa hivi, baraka unazo kichwani mwako. Baraka unazo na unatembea nazo. Sema ulikuwa hujajitambua kwamba baraka ziko ndani yako. Mimi wanajifurahia sana nikifika sehemu nikafanya solution watu wakafurahi. Najua sana najitambua kwamba nimebeba kitu cha tofauti. Sio wewe ufike sehemu ulete shida. Wewe unafika sehemu watu wanaona nuru. Kwa sababu mtu aliyebeba baraka ni nuru. Yaani mimi kwetu, acha tu nijitajie kwetu. Mimi kwetu kikitokea jambo kubwa lazima niitwe. Na ni mdogo sana. Mimi ni mdogo sana. Wapo kaka zangu wakubwa mno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna nuru nimeibeba. Ni Kristo niliyembeba ndani yangu. Nikifika kuna solution itaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawakimbii nikifika, wanawahi kuja kusikiliza. Yaani unaweza ukaonekana una miaka michache michache, lakini una ufahamu mkubwa sana. Kwa maana nakwambia ufahamu ni baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufahamu ni baraka. Mwambie mwenzako ufahamu ni baraka. Ufahamu ni baraka. Ufahamu ni baraka. Haleluya. Haleluya. Sasa hebu jiulize hapo, unaanza kuombewa baraka. Eti tuulizane sasa jamani. Kuja kuombewa baraka. Eh? Kuombewa sio vibaya, lakini sasa unaweza kuombewa baraka. Akati kumbe baraka kadri unavyojifunza neno la Mungu zinaingia ndani yako. Zinaingia ndani yako. Bwana apewe sifa. Simama kwa miguu yako tumshukuru Mungu.